Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambao Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumzie ujumbe huu siku ya leo kuhusu kanisa la Tanzania. Nimepewa ujumbe huu niweze kuzungumza siku hii ya leo. Kanisa la Tanzania limevamiwa na wanasiasa na wameisha zima na wameisha maliza. Ogopa sana viongozi, watumishi wa Mungu, watu ambao Mungu anazungumza nao. Ogopa watu, watumishi wanakosa maombi yao wa kuomba Mungu. Ogopa kuwa wanakuwa wanapelekwa tu huko na huko, hawana msimamo, hawana mwelekeo na hawaombi kama jinsi Roho Mtakatifu anapoongoza. Wanakuwa wanaombwa, wanaambiwa waombe kama jinsi wanasiasa wanavyotaka. Kanisa la Tanzania limeshafamiwa sana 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 na wameisha acha kusimama katika nafasi hii ambayo Mungu ameweka. Kwa nini wanasiasa wamefamia kanisa? Wamefamia maana wanajua kanisa likisha toka katika haki, likiacha kusimama katika kweli, haki itapotea, kwa sababu wanaokemea rushwa, wanaokemea maovu ni kanisa. Ni kanisa, ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana wanasiasa wameisha ingia kanisani, wameisha maliza kwa zima watumishi wote wa Mungu, wameisha maliza kwa zima wote. Wote ambao walikuwa wanategemea hata kusimama kuzungumza katika kweli, leo wameisha zimwa wote. Kwa hiyo napenda nizungumze siku ya leo kwamba kanisa la Bwana la Tanzania umefamiwa, umefamiwa. Utafanyaje utoke tena? Umetupa ujasiri wako. Hauwezi tena kuzungumza yale ya Mungu, unakuwa unazungumza ya wanadamu. Na ndio maana wanasiasa wamesimama hapo, wameingia, wanakuwa tu wanaambiwa hapo, oh, unahitajika hapo watumishi hapo, viongozi wa dini, oh, sijui ombeni hili hapa. Imekuwa kama vile nabii, imekuwa vile kama mfalme Balaki alipomtumia nabii Balaamu aende akawalaani wana wa Israeli. Ndivyo kanisa la leo la Tanzania ilivyo. Ndivyo kanisa la Tanzania ilivyo leo. Wameisha kamatwa na wanasiasa, wametekwa. Kwa hiyo wao ndio wanatumia kusifu maovu, wao ndio wanatumiwa katika maeneo mengi ili watu waone kwamba taifa liko vizuri, kwamba taifa liko lina amani, taifa linaendelea pana mambo mazuri, kumbe limeshaoza. Limeisha oza. Kwa hiyo watumishi, viongozi wa dini leo ndio wanatumiwa kama vile Nabii Balaamu alipotumiwa Nabii Balaki, alipotumiwa na mfalme Balaki aenda akawalaani wana wa Israeli. Kwa hiyo ndivyo leo ilivyo kwa kanisa la Tanzania. Wanatumiwa viongozi wa dini ili wapotoshe haki, wasiweze kusimama, ili hawa wanasiasa waweze kupotosha haki, wasiweze kuzungumza haki, kwa sababu wanajua tumeisha kamata hawa ambao wanasimama, ambao wanazungumzia kweli, hawa ambao wanazungumzia mambo ya haki, hawa ambao wanafundisha watu, wanatuonya na wanatukaripia. Kwa hiyo tumeisha kamata. Nabii Balaamu alikaa anapewa hela na mfalme Balaki ili awalaani wana wa Israeli. Kwa hiyo ndivyo ilivyo leo, viongozi wa dini wa Tanzania wanapewa hizo fedha ili wapotoshe, wasiseme kweli, wasizungumzie haki, waendelee tu kusifu maovu ambao yanaendelea. Kwa hiyo kanisa la Tanzania limeshafahamiwa. Nimeshazungumza miaka ya nyuma hapo kwamba nilionyeshwa CCM wakifamia kanisa. Walikuwa wakifamia kama treni, lakini ile treni nikaambiwa ni huduma, nikaambiwa ni kanisa. Kwa hiyo hiyo imeshatimia, imeshatimia. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu atusaidie hiyo roho ya ujinga ambao hatuwezi kuifahamu, hatuwezi kuifahamu mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu ya kwamba kwa nini ametuweka katika nchi hii, ametuweka katika dunia hii. Mungu atusaidie sana viongozi wa dini. Tusiwe tu watu ambao tunakuwa tu tunapelekwa pelekwa tu. Simama katika kweli, zungumza kweli, zungumza kweli. Biblia inazungumzia kwamba mtaifahamu, Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kwa hiyo tuzungumze kweli, kweli ndiye itakayefungua taifa la Tanzania.
Tukiacha kuwasifu, tukiacha kuzungumza uongo tu, tunatakiwa tuseme kweli. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Bwana ainena siku ya leo na taifa la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, amen.